Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati huu mpendwa, na kusalimu kupitia jina la Baba. Natumaini kwamba wewe ni mzima wa afya, ni mzima, unaendelea vizuri. Natumaini pia unaendelea vizuri na maisha yako, unaendelea vizuri na familia yako, wote mnaendelea vizuri. Pia natumaini kwamba familia yote ni wazima. Natumaini kwamba ndugu, jamaa, marafiki wote ni wazima. Naitwa Mr. Salvation ni mwenyeji wa mkoa wa Mwanza. Pia namshukuru Mungu kwa neema hii aliyonipatia ya kuwepo mahali hapa na ya kuendelea kuwa pamoja nanyi. Siku ya leo ningependa tushirikiane au niwashirikishe katika jambo moja dogo. Jambo dogo ila hapo ningependa tuende tukaangalie somo letu la siku ya leo, ama tujifunze kitu kutokana na ukuu wa Bwana katika maisha yetu kwa siku ya leo. Siku ya leo nilikuwa na somo hapa kidogo ambalo nilikuwa naona kwamba ingekuwa ni vyema sisi kama watu wa Baba, sisi kama watu wa Mungu tukalipitia hapa somo, tukaangalia ni jinsi gani ambavyo Mungu yuko pamoja nasi. Kichwa cha somo letu inasema kwamba kumtegemea Bwana. Kumtegemea Bwana, tunaangalia jinsi gani sasa katika hali yetu ya maisha tulipofikia. Tunaangalia jinsi gani ambavyo watu wameamua kujitegemea wenyewe kama wenyewe, wanadhani kwamba hii dunia wameiweza, wanadhani kwamba wanaweza kuongoza kila kitu pasipokuwa na Mungu. Kwa hiyo tunaangalia kumtegemea Bwana. Je, kumtegemea Bwana kuna manufaa gani? Au kumtegemea Bwana kuna kitu gani? Na tunaangalia, je, Bwana ambaye tunamtegemea sisi anatenda vitu gani au anafanya mambo gani ambayo yanakuwa na impact, ambayo yanakuwa na positive impact katika kati ya maisha yetu au katika harakati zetu za kila siku. Ningependa tushirikiane au tufatane kwa pamoja. Tuanze kwanza kumtegemea Bwana. Unaposema nini maana ya kumtegemea Bwana kwanza? Maana unaweza kuwa unamtegemea Bwana lakini usijue nini maana kutegemea. Kutegemea ina maana gani? Au kutegemea inamaanisha nini katika maisha yako wewe ya kila siku? Okay, neno kutegemea. Kutegemea ni ile hali au tendo ya kuamini kupata kitu fulani au kupata kitu fulani kutoka katika kitu fulani. Hiyo ndio hali ya kutegemea. It means kwamba unakuwa depending kwenye kitu fulani ili kusudi mwisho wa siku uje upate kitu fulani kutokana na hicho kitu ambacho unakifanya nini, ambacho nakutegemea. Kwa leo maybe unaweza kuwa unategemea biashara yako. Biashara yako ile unaitegemea, unategemea ndio iendeshe maisha yako, ndio ilishe familia yako, ndio ifanye kila kitu katika maisha yako. Ile biashara yako kwa sababu unategemea katika biashara yako. Kuna wengine ambao wanategemea katika walinzi, mabodyguard, migambo, yani wanategemea hao ndio watakao kuwa walinzi wake wakati wowote atakapopita katika shida. Wanategemea kwamba hao migambo, hao mabodyguard ndio watakao kuwa walinzi wake wakati yeye akiwa katika shida, ndio watakao mlinda katika usalama wake wote ambao yeye atakao kuwa anafanya nini, anapitia katika shida. Kwa hiyo kumtegemea Bwana penyewe ni ile hali ya kuweka tumaini lako kwa Bwana ili kusudi ukimhitaji yeye akawe ni kiongozi mkuu, akawe ni mwongozaji wako mkuu, akawe ni kila kitu katikati yako. Hiyo ndio maana tosha neno kumtegemea Bwana. Kwa hiyo kutokana na neno letu hili hapa, ningependa hebu tujaribu kusoma baadhi ya vitabu. Hebu tusome Mambo ya Nyakati wa Pili, kuanzia sura 33, 32, tuanze mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Biblia inasema Mambo ya Nyakati sura ya pili 32, 6 mpaka 8. Biblia Takatifu inasema, akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani kwenye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iwe hodari na wao na wenye moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko walio pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili na mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia. Hapa Mambo ya Nyakati wa Pili kuanza mstari wa 32 mpaka 38, ukisoma mwanzo huko, ukisoma kwa mwanzoni mwanzoni, utaona kwamba katika ile nchi ya Yerusalemu, vilizuka vita. Vilizuka vita ambavyo tunaangalia mfalme wa Ashuru, ambaye mfalme wa Ashuru alikuwa anaitwa Senakeribu. Senakeribu huyu hapa alikuwa ni mfalme wa Ashuru ambaye alihitaji madaraka, yani alihitaji madaraka, alihitaji kuexpand its territories.
Alihitaji kuongeza ngome zake. Kwa hiyo akaona ni vyema kama akianza kuteka baadhi ya sehemu ambazo zina nguvu. Kwa mfano, aliamua kuingia katika nchi ya Jerusalem. Alipoanza kuingia katika nchi ya Jerusalem, alitamani kuiteka au alitamani kuimiliki ile milki ya Jerusalem. Lakini tukiangalia katika uongozi katika nchi hiyo ya Ashuru, huyo mfalme alikuwa na majeshi makubwa, alikuwa na majeshi makubwa. Alafu kitu cha pili, huyo mfalme alikuwa na nguvu zaidi, alikuwa na nguvu zaidi ya nguvu za yule mfalme wa Jerusalem Hezekia. Kwa hiyo yani it means kwamba physically mfalme wa Ashuru alikuwa yuko vizuri, alikuwa amejiweka kwenye position nzuri ya kwa ajili ya kuweza kumiliki hizo territories za nani, za mfalme Hezekia. Wakati ule ambapo alikuwa anataka kwenda, alikuwa anapanga kwenda kufanya ambition, aliandaa kabisa siku ya ambition ambayo inabidi aende akateke zile territories, aende akateke zile miliki zote za Jerusalem. Lakini siku hiyo hiyo aliandaa majeshi, akaandaa kila kitu, alikuwa na kila kitu, alikuwa na sime nini, kila kitu, yani vifaa vyote ambavyo wanajeshi wanavitumia katika nini, katika vita, alikuwa anaviandaa na ameviweka kwa ajili ya kwenda kuteka ile miliki ya Jerusalem. Lakini mfalme Hezekia alikuwa na majeshi machache sana, alikuwa na majeshi machache sana, lakini ndani yake alikuwa na Mungu. Ndani yake alikuwa na Mungu, alikuwa amemweka Mungu ndani yake na akawa ni mpambanaji mkuu. Angalia, kipindi wameenda katika kile kiwanja cha vita, walipofika wote wakakutana sehemu moja, mfalme Hezekia akawaita wanajeshi wake, akawaambia mwe hodari katika Bwana. Wenyewe wale wanategemea majeshi ya kidunia, wanategemea majeshi ya kibinadamu, wanategemea majeshi ya duniani hapa, lakini sisi tuwe hodari katika Bwana, kwa maana sisi Mungu wetu ambaye sisi tunamuongoza, Mungu wetu ambaye sisi tunamuita ni mkuu, atatushindia tofauti na wenyewe ambavyo walivyo. Amen. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Haleluya tena. Akasema kwamba ukisoma kuanzia mstari wa Nyakati 32 mstari wa 6 mpaka wa 8, ukianza kusoma pale mstari wa 8 pale anasema kwamba iwe hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko wao pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kupigana mapigano yetu. Na watu wakategemea maneno ya Hezekia. Watu wakategemea maneno ya Hezekia kwa sababu Hezekia alimtangulia za Mungu mbele, japokuwa ndio walijua wako wachache. Walijua wako wachache, yani alijua kabisa binafsi yeye kwa majeshi yake alionayo hawezi kwenda kushindana, wala yeye kwa majeshi yake yeye binafsi alionayo hawezi kwenda kupigana na yule mfalme wa Ashuru. Lakini alijipa tumaini katika Bwana kwa sababu alikuwa na Bwana ndani yake ambaye ni Mungu wetu ambaye tunamwabudu sisi, Mungu wetu anayeishi, Mungu wetu aliye hai. Alikuwa ndani ya mfalme wa Jerusalem Hezekia. Mwisho wa siku Hezekia akaamua kumtanguliza Mungu mbele, akaweka katika yale mapambano yote mbele, akatangulia mbele ili kusudi kuweza kwenda kujipigania au kwenda kuokoa wana wa Misri. Haleluya. Haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema kwamba tena ukisoma Nyakati wa Pili 32 mstari wa 20 mpaka 22, Biblia inasema kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme wa nabii, kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata mbinguni, naye Bwana akatuma malaika aliye wakati wa mbali mashujaa wote, akawakatilia mbali mashujaa wote. Okay, hizi hapa tunasoma, tukisoma hapo Isaya baada kwanza ya mfalme Hezekia kumtanguliza Mungu mbele, na wakati wote walipokuwa pale katika uwanja wa vita. Sasa hapo vita ndio vimeshakolea, ndio majeshi ya mfalme Senakeribu yameshashika hatamu kabisa, anataka kuja kwenda kuanza kuangamiza wanajeshi wa mfalme Hezekia.
Mfalme Hezekia akashuka akaanza kulia mbele za Bwana, wakaanza kuomba mbele za Mungu, wakaanza kuomba mbele za Mungu akisaidiana na nabii Isaya. Wakamlilia Bwana, wakamtegemea Bwana, wakaweka tumaini lao kwa Bwana, wakaamua kumuita Bwana wakati ule, wakaamua kumuhitaji Bwana, wakasema Bwana, sisi wenyewe hatuwezi. Wakasema Bwana, sisi wenyewe hatuhitaji kitu chochote ila wewe tu, tunahitaji msaada wako. Sisi vifaa vyetu tulivyo navyo ni vichache sana, havitoshi kufanya jambo lolote lile. Lakini wakaendelea kuweka tumaini lao kwa Bwana, wakasema Bwana, sisi tunahitaji utuongoze wewe peke yako, kwa maana wewe ndiyo Mungu unayeweza, kwa maana wewe ndiyo Mungu unayetenda. Tunahitaji tuwe peke yako ndio ni kiongozi wetu mkuu. Wakamtumainia Bwana, wakamlilia Bwana, na Bwana akiwa kule mbinguni kule alipokuwa katika kiti chake cha enzi akasikia sauti zao. Tuendelee kusoma Nyakati 32 mstari wa 20 mpaka 22. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia, na hata mbinguni, naye Bwana akatuma malaika aliyewakatilia mbali mashujaa wote wa majemedali na maakida matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudi nchini mwake mwenye haya usoni. Alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wale waliotoka viunoni mwake mwenyewe wakamwangamiza umo kwa upanga. Ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na maono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru mikononi mwa wote, akaongoza pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba ukimtegemea Bwana, Bwana anaweza akakuokoa katika kukuokoa na kukutoa kabisa katika hatari. Pia ukimtegemea Bwana, Bwana ana uwezo wa kupambana dhidi ya adui zako. Je, unapitia kitu gani? Je, unapitia wakati gani ulio mgumu ambao unasema mimi siwezi? Unapitia wakati gani? Je, unapitia wakati gani ambao unasema mimi siwezi kufanya jambo fulani? Je, unapitia wakati gani? Je, ushawahi kumshirikisha Bwana? Je, ushawahi kumshirikisha Mungu? Hebu sikiliza. Walipokaa wakaanza kupigana vita, Hezekia na nabii Isaya walisimama wakamlilia Mungu, wakamuita Mungu, wakamhitaji Mungu, wakamtegemea Mungu, wakaweka tumaini lao kwa Mungu peke yake. Anaendelea kuambia kwamba Hezekia walipomaliza kumlilia Mungu, wenyewe waliomba wakamlilia Mungu, na Mungu alisikia kutoka katika kiti chake cha enzi, naye akatuma malaika. Alienda akakatilia mbali majemedali wote, maakida wote wa jeshi la Ashuru, matoani wote wakakatiliwa mbali katika ile vita, na mfalme wa Ashuru akabaki peke yake, ili kusudi Mungu amuoneshe ukuu alio nao yeye, ili kusudi Mungu atukuke na jioneshe katikati ya yule mfalme. Akamwachilia mbali mfalme yeye peke yake tu aliyerudi nyumbani akiwa mzima. Alipomrudisha kule nyumbani, ili kusudi amuoneshe ukuu wake, wale watu ambao wametoka katika viuno vyake, it means kwamba wale watu ambao wapo karibu yake, wale watu ambao walikuwa wanampa tumaini, wale watu ambao walikuwa wanampa faraja, wale watu ambao walikuwa wanasimama naye pamoja, wale watu ambao walikuwa wanampa kiburi peke yake, ndio hao hao watu ambao Bwana aliwatumia vyema ili kusudi waende wakamteketeza yule mfalme wa Ashuru. Biblia inakwambia kusoma katika Nyakati 32 hiyo mstari wa 22 hadi 23, anasema kwamba aliwakatilia wale waliotoka viunoni mwake, walimkatilia mbali. Timisi kwamba wale watu ambao walikuwa wanawategemea ndio wao waliomteketeza. Kwa mfano kama ingekuwa dunia sasa hivi tungesema kwamba wajumbe kama wajumbe, wale watu ambao wameweka tumaini nao kwamba watakushindisha, watakuinua, watakupa kipaumbele, ndio hao hao watu ambao wameweza kwenda kukuferisha na kukurudisha nyuma. Hivyo basi tunajifunza kwamba mtegemee Bwana ndugu yangu. Haijalishi unapitia katika wakati gani mgumu. Huenda kuna muda unasema mimi nimeshindwa kabisa. Huenda kuna muda unasema kwamba hapa mimi siwezi kufanya jambo hili. Huenda kuna muda unasema kwamba hali niliyo nayo sasa hivi ni mbaya zaidi, mimi siwezi kuienda wala siwezi kuivumilia. Lakini ndugu yangu, nikupe moyo mkuu, mtegemee Bwana. Unajua Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye mfalme, Bwana ndiye kila kitu. Wewe unapitia wakati mgumu hadi mwenyewe unashindwa kuelewa kwamba wakati upo vipi, au unashindwa kuelewa kwamba hili jambo lipo vipi, lakini nakuasa leo mbele za Mungu, mtegemee Bwana.
Hakikisha kwamba Bwana yeye ndiye anakuwa kiongozi wako. Mweke Mungu, mpe kipaumbele Bwana. Haijalishi unapitia wakati gani, haijalishi umedharaulika namna gani, haijalishi umetukana namna gani, haijalishi watu wamekunung'unikia namna gani, haijalishi kwamba umepewa laana namna gani, lakini mtegemee Bwana peke yake. Mtegemee Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuendelee kuwa katika moyo huo, tumtegemee Bwana peke yake, naye Bwana atatuongoza. Ningependa tuendelee kujifunza neno hili hapa, lakini leo kwa sababu ya muda, ngoja tukomee hapa. Tutaendelea wakati mwingine ambapo Mungu atanipa nafasi nyingine, atanipa kibali kingine tena machoni kwake, ili kusudi mimi kuwepo mbele zake. Tuweke macho yetu mbele za Bwana na tujiweke wakifu mbele zake Bwana, tukamtegemee yeye peke yake. Hebu tuombe kwa ajili yetu. Hebu funika macho yako tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa amani. Bwana, wewe ni Mungu unayeweza. Bwana, wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mungu, ni mwema, ni kimbilio letu. Wewe ni msaada wetu, wewe ni ngao yetu, wewe ni kila kitu kwetu. Natazama Roho Mtakatifu wakati huu, kuna mama huyu hapa, kuna kijana huyu, kuna baba huyu, kuna binti huyu amekata tamaa. Huenda amezunguka sehemu nyingi, huenda amepitia mambo mengi, huenda kuna wakati mwingine ambao amefika akashindwa kabisa kuendelea, akashindwa kabisa kwa kuita msaada wowote, amekata tamaa, amevunjika moyo, hataki tena kuendelea. Bwana, hey Yesu, unajua wakati anaopitia. Sisi si kitu chochote Bwana mbele zako. Sasa tunaweka matumaini yetu mbele yako. Sasa tunaweka matumaini yetu mbele ya haki zako. Hey Bwana, tunakusii Yesu ukaingia katikati yetu Bwana. Kutana na haja yake, kutana na moyo wake, kutana na shida zake, kutana Roho Mtakatifu, kamfariji, kamuongoze, kamuinue na ukambariki tena. Hey Yesu uliye hai, nina hakika Bwana wewe unaweza. Tunasimama kinyume na nguvu zote na vikwazo vya namna moja ama nyingine katika jina lako. Tunahitaji nguvu zako Bwana zikae pamoja nasi Bwana. Hey Yesu, nina hakika Bwana utatenda kuanzia sasa. Kwa kupitia maombi haya Bwana, utaweza kwenda kumfungua, utamuonesha njia, utamuonesha jinsi gani ukuu wako ulivyo Yesu. Nahitaji Bwana miujiza yako ambayo iliweza kwenda kukawia katika maisha yake, sasa ikaonekane sasa Bwana leo. Ninaomba katika imani, nina hakika Bwana utatenda, nina hakika Bwana utaweza, utabariki familia yake, utabariki kazi yake, utabariki na utafungua vifungu vyote ambavyo viweza kwenda kuvifungwa katikati ya maisha yake. Bariki Roho Mtakatifu, hata usiache, na moyo mkuu wako, ulinzi wako, usalama wako ukae pamoja nasi. Tunawakabidhi wote mikononi mwako. Nahitaji Bwana ukae pamoja nao, na kila yeyote yule mwenye pumzi na aliweza kwenda kusikia maombi haya, na maombi haya yamekuingia katika akili, na usema amen. Mshukuru Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Muwe na siku njema na Mungu awabariki, awaongoze, awape hitaji lenu la moyo. Karibuni sana tena sana, ninawapenda katika jina lako. Amen.